Kuna kiwango cha upako kama mtumishi ukifika, usiruhusu kurudi chini. Don't allow to drop that anointing. Kwa sababu unaporudi chini manake unaanza tena moja. Ndivyo ilivyo kanisa. Kuna kiwango Mungu anaweza kulifikisha kanisa la kiuchumi, na maanisha uchumi wa mtu mmoja. Hizo ni frequency za kiuchumi, patterns, financial patterns. Maana kwa kanuni za kiroho ni utukufu hata utukufu, imani hata imani. Hatupigi hatua moja mbele tukarudi hatua 60 nyuma. No, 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 no. Mungu anataka amekubariki na duka moja, unahama, unaenda duka la pili, duka la tatu, duka la nne, supermarket, sijui soko lako mwenyewe, utajua wewe mwenyewe. Sasa watu wengi wanaenda alafu nyuma wanarudi namna. Kwenda mbele ni kwa manati kama kinyonga, lakini kurudi nyuma ni haraka mchaka mchaka. Sema kwa jina la Yesu, sio mimi tena. Mungu hajakuleta kwenye mfumo huo ama katika msimu tunaouendea wa baraka anazoziendea, msimu mpya wa mafanikio, msimu mpya wa kubarikiwa, msimu mpya wa kupiga hatua ili ya kwamba ukaishie njiani. Anataka katika msimu unaokuja unufaike na msimu huu. We kaangalia Israeli pamoja na maelekezo ya Kumbukumbu la Torati. Angalia walipoingia nchi ya ahadi nini kilitokea? Si ndio kinatokea kitabu cha Waamuzi? Wameingia tu namna hiyo wakamtenda Mungu dhambi. Mungu akawauza kwa maadui zao. Ndipo Mungu anainua kina Othniel, kina Gideon. Kwa nini? Kwa sababu wameingia nchi ya ahadi, wamezisahau zile sheria za Bwana. Na haya ndio makosa mengi watu wanafanya. Ukiona Mungu amekubariki na bado una nidhamu na una adabu, endelea kumshukuru sana. Ukiona Mungu amekubariki pamoja na fedha ulizonazo kwenye akaunti yako, you may own billions of money, but remember you come with nothing and will go with nothing. Watu wengi misimu ya baraka haijadumu. Kwa nini? Mungu alipofanya hiyo misimu ya baraka hawakujua, kwa hiyo haikudumu. Unashangaa maisha yako yanapanda yanarudi, yanapanda tena yanarudi, yanapanda tena yanarudi. Kwa nini hujajua? Punga mikono yako miwili namna hii kama unanielewa. Jamani, mnanielewa? Punga namna hii katika jina la Yesu Kristo.